Wakati tunashangaa kwa nini kamera imezima, yule cameraman akasema ngoja tubadilishe betri, yawezekana hii betri haikujaa vizuri. Basi akabadilisha betri, tukaanza kurekodi kisa cha Pasco. Akaanza kuelezea kwamba kuna watu walimfuata akiwa kwenye huduma huko alikokuwa, na siku ya mwisho wakaja wakampa tahadhari, wakamwonya kwamba aache kuhubiri mahubiri yanayohusiana na Freemason, vinginevyo kitampata cha kumpata. Lakini yeye akasema, mimi nitaendelea kuhubiri, nitaendelea kusema ukweli, nitaendelea kuwasha nuru gizani. Kwa hiyo wale watu wakawa wameachana namna hiyo. Sasa alivyoanza safari ya kutoka huko alikokuwa, walipofika maeneo ya Manyoni wakapata ajali. Na walipopata ile ajali, moja ya kitu ambacho nataka tujifunze hapa, ilikuwa majira ya usiku kama saa 7 hivi, wameomba msaada hakuna, lakini baadaye wakaja watu wa kwanza. Walipokuja watu wa kwanza, wao wakaona wanamshukuru Mungu kwamba angalau watapata msaada. Wale watu wakaja wakawaibia kila kitu. Unanielewa vizuri? Kwenye maisha unaweza ukawa na changamoto, ukawa na tatizo, ukategemea mtu fulani akawa ndio msaada, watu fulani wakawa ndio msaada, kumbe wale wanakuja kukuongezea tatizo. Ndivyo ilivyokuwa kwa Pasco. Kwa hiyo wale ambao walitegemea kwamba watakuja kuwapa msaada, hawakuwapa msaada, wakawaibia kila kitu, fedha, simu, laptop na vyote ambavyo walikuwa navyo. Kwa hiyo wakabaki kama walivyokuwa wamebaki, hawana kitu chochote. Lakini baadaye wakaja wakapatiwa msaada, akapelekwa hospitali ya Dodoma. Ndio kisa chake cha kutoka Dodoma kuja Muhimbili. Sasa ilipofika akataja tena mara ya pili kuhusu habari za Freemason, kamera pia ikazima. Akaniambia, mtumishi, mimi nilikwambia nina vita kali. Fikiria mtu yupo kwenye ugonjwa, yupo kwenye tatizo, anapitia changamoto, anaifahamu vita yake, mpaka vitu fulani vikitokea anajua tu kwamba hii ndio ile vita. Umeshawahi kupitia hali hiyo? Ndio ambacho Pasco kwa anakipitia. Kwa hiyo tukajifunza pale kwamba kumbe hii vita ambayo Pasco anaipitia sio ya kwake, ipo kweli kwa wale ambao wanamsaidia. Tukafanya kitu kimoja. Kwanza tukasema hebu weka betri nyingine ya tatu. Alafu kabla hatujaendelea tukapiga ombi, tukanena, yani tukazungumzia kitu kwamba hapa lazima kazi ifanyike na lazima huu ujumbe uweze kurekodiwa kama tulivyokusudia. Kweli baada ya maombi tukaendelea kurekodi, akaelezea vitu vingi ambavyo kiukweli leo hii ukimwangalia Pasco na anachokifanya ukilinganisha na mapito aliyoyapitia, ana haki kabisa ya kuhubiri, ya kuimba hicho anachoimba, kwa sababu kuna watu katika maisha wamepitia vitu ambavyo ni vya maumivu, mapito magumu ambayo mtu mwingine hawezi kuelewa mpaka yule tu aliyeyapitia ndio anaweza kujua kwamba hapa ni Mungu ndiye alikuwa akimpitisha na ni Mungu ndiye ambaye alikuwa amemvusha. Kwa hiyo hii kisa cha Pasco katika sehemu hii ya pili tukawa tumepata picha nzima ya kwamba kumbe yupo kwenye vita na vita yake ni halisi na anachokipitia ni halisi, kwa sababu baada ya pale tukaanza sasa mchakato wa namna ya kumsaidia. Kama nilivyosema, huduma yangu imekuwa ikisaidia watu wengi wenye changamoto mbalimbali za maisha, na Mungu amenipa kipaji, karama na kipawa ambacho ninapobeba jambo la mtu au mtu anapokuja kwa ajili ya kuomba avushwe kwenye changamoto fulani, basi mtu huyu anaweza kufanikiwa. Ndivyo ilivyokuwa kwa Pasco. Safari yake sasa ya mafanikio kuelekea kupata ushindi anaotaka ukaanzia hapo, baada ya mimi kuweza kuingilia kati na kukubali kuwa sehemu ya wapambanaji kwenye vita ambayo alikuwa anaipitia. Kwa nini nasema sehemu ya wapambanaji? Kwa sababu sikuwa peke yangu, wapo kila mmoja aliyefanya sehemu yake, lakini mimi ninaelezea kile ambacho nilikifanya kwa sehemu yangu, ambacho nitakielezea zaidi kwenye sehemu ya tatu ya siri za maisha.